Mashabiki wa Harmonize inasemekana kwamba wamemsaliti kutokana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Tunafahamu kwamba kwa sasa upinzani umekuwa mkubwa sana baina ya Harmonize lakini pia na timu nzima ya WCB, na kiukweli kwa sasa watu wamekuwa wakiwashindanisha hawa watu, na of course tunafahamu mashabiki ni jinsi gani ambavyo wamekuwa wakiwazungumzia, na kikubwa ambacho kwa sasa kimekuwa kikiangaliwa kwa wasanii wengi sana ni kuhusiana na numbers, na hapa tunazungumzia views lakini pia subscriber. Lakini kwa sasa imeonekana ni wazi kabisa kwamba ni kama vile Harmonize amepigwa sana, yani tembo anashindwa sasa kutembea kutokana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Lakini ni story tu za mtaani ambazo zimekuwepo, lakini pia kwenye social media kutokana na hiki ambacho kinaonekana. Kwa kipindi cha nyuma kidogo Harmonize alikuwa anafanya vizuri sana kutokana na album ambazo alikuwa anaziachia, lakini pia nyimbo tofauti tofauti ambazo alikuwa anatoa mara kwa mara, na hiyo ilifanya kwa kiasi kikubwa sana platform yake ya YouTube iweze kufanya vizuri sana na pia kupata subscribers wengi na kupata viewers wengi. Diamondplatnumz aliweza kufanikisha kufikisha total views ya bilioni 1. Ni moja kati ya story ambayo ilizungumziwa sana na kila mmoja aliweza kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya. Lakini kulikuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii baina ya Harmonize pamoja na Rayvanny, na mashabiki wengi sana walikuwa wanajaribu kumshindanisha Rayvanny pamoja na Harmonize, na baadhi ya maoni ni kwamba Harmonize yupo kwenye level tofauti kabisa na Rayvanny kwa sababu yeye ameamua kujitoa kwenye lebo ya WCB na kujitegemea, lakini kingine amesaini msanii wake na pia ana lebo yake ambayo ni Konde Gang. So hapo watu wakawa kidogo wametulia na kusema kwamba Harmonize anafanya vizuri sana kuliko Rayvanny. Lakini kwa takwimu ambayo imeweza kutokea tena hapa hivi karibuni, imewafanya tena mashabiki waanze kuona ni kama Rayvanny amekuwa na nguvu kubwa kuliko Harmonize, kutokana na kwamba wasanii wengi sana wamekuwa wakihangaikia views YouTube, na wengi wamekuwa wakihangaikia sana kuweza kufikisha views milioni 1 ndani ya siku moja, wengine kabla ya masaa 24 wamekuwa wakihangaika sana, na hiyo imekuwa ikiwafanya watu wengi na mashabiki waweze kuamini kwamba msanii anafanya vizuri sana kutokana na views ambazo anazipata kwenye nyimbo husika ambayo anakuwa ameitoa siku hiyo. Sasa kwa sasa Rayvanny amekuwa akifanya vizuri sana YouTube baada ya kutoa nyimbo nyingi sana ambazo zinahusiana na chama cha CCM za kumpongeza Rais John Pombe Magufuli kwa kile ambacho amekifanya. Ni kama alitoa EP na kiukweli ni nyimbo nyingi sana ambazo ameweza kuziachia kuhusiana na CCM na kila msanii amefanya hivyo, lakini kwa Rayvanny zimekuwa nyingi sana. Sasa hii imetokea kwenye platform yake ya YouTube baada ya kuweza sasa kumzidi Harmonize subscribers, na hapa sasa kukawa kuna vuta ni kuvute huku na kule, watu wakaanza kutoa comments tofauti tofauti kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanikisha Rayvanny kwa kumzidi tena Harmonize. Na sasa inaonekana kabisa kwamba namba moja inashikiliwa na Diamondplatnumz ambaye yeye ana subscribers milioni 3.84, na namba mbili inashikiliwa na Rayvanny tena kutoka Wasafi ambaye yeye ana subscribers milioni 1.84, na sasa Harmonize ameshuka mpaka nafasi ya tatu ambaye yeye atakuwa na subscribers kama wanavyoonekana hapo milioni 1.83. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kwa sasa kumekuwa kuna competition kubwa, na hii inaonyesha wazi kwamba wasanii hawa wamekuwa wakivutana kila siku kutokana na kile ambacho mashabiki wengi wamekuwa wakikiongelea kwenye mitandao ya kijamii. Na kiukweli tunaona kabisa ni wazi kwa sasa mashabiki wamekuwa wakiwavuta sana wasanii wao waweze kufanya vizuri kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Lakini kurudisha tu nyuma kidogo kuhusiana na Rayvanny, hata baada ya kuachia hizo nyimbo zake nyingi sana za chama cha CCM, tuliona Dodoma bana, kuna watu ambao waliperform na walifanya vizuri. Na ukitaka kuangalia pia, tukirudi nyuma, tukienda mbele na tukasimama kwenye msimamo kuhusiana na nani ambaye anatambulika, nani ambaye anafanya vizuri sana, tutarudi hapa tena tutamzungumzia Harmonize kwa hiki ambacho kimeendelea kuonekana, kwa sababu mpaka Rais John Pombe Magufuli anatambua uwepo wa Harmonize. Na kama unakumbuka, ni kusogezea story ambayo Rais Magufuli aliweza kufunguka na kusema kwamba Harmonize alimkimbia Diamondplatnumz, lakini leo hii tunaona wako pamoja, wanazungumza pamoja na wamekutana pamoja na wanaperform kwenye jukwaa moja, na ni kitu ambacho kimewashangaza pia Watanzania wengi kwa kuona Rais John Pombe Magufuli anatambua kwamba Harmonize alikuwa chini ya Diamondplatnumz na akaamua kuondoka na kufanya kazi zake, lakini bado wanaendelea kukutana, na tunaona ni wazi kabisa Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikitambua uwepo wa wasanii, na ukifuatilia kwa ukaribu zaidi, kila rais ambaye amekuwa akiingia kutawala Amekuwa akija na kauli mbiu zake. Tulimuona Rais Kikwete, yeye alifanya vizuri sana kwenye upande wa wasanii na mambo mengi sana yakatokea kuhusiana na wasanii, mambo mengi. Mkapa alitengeneza uwanja na vitu kama hivyo. So vitu vingi sana vinatokea kwa marais, lakini kwa sasa Rais John Pombe Magufuli amekuwa ni rais ambaye anasifika sana kwa kuweza kuwakutanisha Harmonize, Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, na imekuwa ni story kubwa sana mjini na wengi wamezungumza. Sasa baada ya Rais John Pombe Magufuli kuonekana anatambua uwepo wa Harmonize zaidi ya Rayvanny, imewafanya watu pia waweze kutoa comments nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanya Rais John Pombe Magufuli, yani kutambua tu uwepo ambao yupo Harmonize hapa, yupo Diamond Platnumz, yupo Alikiba. Ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa watatu wakubwa sana nchini Tanzania ambao wanazungumziwa sana, yani wanakuwa wana make headline, lakini pia kila mmoja anakuwa anatamani kufahamu kitu gani ambacho kitatokea, na baada ya kukalishwa kwenye meza moja imekuwa ni story kubwa sana. So watu wakarudi nyuma, wakaenda mbele, wakasema kabisa kwamba ni wazi Rayvanny bado hawezi kumfikia Harmonize kwa sababu Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anatambulika kila engo na ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, tofauti na kwamba umemzidi subscribers, lakini unabidi utulie kwa sababu yeye pia akianza kuachia mawe yake atakuzidi pia na wewe. Hizi ni comments, sio mimi ambaye naongea, ni comments ambazo zimekuwa zikitolewa kwenye mitandao ya kijamii. Kikubwa ni kwamba kwa sasa top 3 ya subscribers, yani kwa wasanii ambao wanaongoza kwa subscribers ni kama hivyo ambavyo nimekuambia. Namba moja inashikiliwa na Diamond Platnumz ambaye ana subscribers milioni 3.84, na kwa sasa namba mbili ni Rayvanny ambaye ana milioni 1.84, na namba tatu ni Harmonize ambaye ana milioni 1.83. So namba moja na namba mbili kutoka Wasafi, namba tatu kutoka Konde Gang. Unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini kwa hiki ambacho kimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hawa mafahali ambao wamekuwa wakizungumziwa sana kila siku, kila kukicha. Tumekuwa tukiona rumors, tumekuwa tukiona stories ambazo zimekuwa zikiwagusa hawa.
Kiukweli kabisa, kwanza nianze kwa kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu wanamuziki hauwezi kuwa muziki kama kuna vyombo vya kuutangaza muziki. Muziki hawezi kuwa muziki na mwanamuziki hawezi kuwa mwanamuziki kama hajatangazika. Kuna wasanii wengi, kuna vijana wengi wenye vipaji, lakini mpaka pale anapotangazika kupitia kwenye vyombo vya habari ndio hapo anafahamika na kuika. Na kiukweli kabisa niwashukuru sana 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 waandishi wa habari, mmekuwa sana mkitusupport sana, mmemsupport Zuchu sana sana kwa muda mchache, miezi mitatu kama sijakosea tangia tumtambulishe, lakini mmekuwa mkimpokea vizuri sana na kumnadi kwa maneno tofauti tofauti ambayo mazuri ya kumjenga na kumsaidia katika sanaa yake. Na katika kuliheshimu hilo, katika kulizingatia hilo, tukasema asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Tukaandaa usiku huu maalum, tutakuwa Mlimani City pale, lakini lengo lake likiwa kubwa kabisa ni kuwashukuru watu tofauti tofauti ambao wamesababisha mapokezi yake. Tunafahamu kwamba Tanzania imejaliwa wasanii wengi tofauti tofauti, wenye vipaji, wenye uwezo. So unapopata nafasi kuwa miongoni mwa wasanii ambao umekubalika, watu wamekupokea, basi jambo la shukrani jambo kubwa sana. Na kiukweli tumetambulisha wasanii tofauti tofauti katika lebo, lakini kadri siku zinazidi kwenda, kadri tunazidi kutambulisha na watu wamekuwa wakipokea tofauti tofauti, kama upokezi au upokeaji wa Zuchu umekuwa ni mkubwa sana, kwanza mitaani, vyombo vya habari, viongozi mbalimbali, mpaka Mheshimiwa Rais na sekta tofauti tofauti ndani na nje ya nchi. Hiyo ni baraka kubwa, lakini sio baraka kwake tu yeye au kwenye lebo ya Wasafi, lakini baraka ya Tanzania kama Tanzania na vijana, kwa sababu inaonyesha kabisa kama sasa Tanzania imekuwa na talents zenye nguvu sana, zenye uwezo mkubwa sana. Na siku zote mimi nimekuwa nikizungumza kwamba tangia tunaanza mwanzo, kwa sababu mimi naomba sana mnisupport, naomba mnisaidie kunisupport kwenye kazi yangu, kwenye kidogo changu ninachokifanya, kwa sababu nawahakikishia kunisupport mimi sio tu mnisupport mimi, ila unisupport Tanzania nzima, unisupport vipaji vyote vya Kiafrika, unisupport vijana wote. Na nafikiri sasa hivi inaonekana kwa support ambayo umenipa mimi tangia naanza, ndio support ambayo leo hii tuna watu tofauti tofauti wanamuziki tofauti tofauti walikuwa maarufu na mpaka leo kufikia kwa Zuchu. Lakini support ile mlionipa nyinyi ndio support ambayo imeanzisha pia vyanzo tofauti tofauti ikiwemo media Wasafi Media. Naomba nikushukuru. Wakati tunaanza Wasafi Media kulikuwa kuna changamoto kweli kweli.